Tuangazie mengine. Kinyang'anyiro cha ugavana wa Bungoma mwaka 2027 kinaendelea kushika kasi huku mbunge wa Sirisia John Waluke sasa akiwasuta wanaomkosoa mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kufuatia tangazo lake la kuwania wadhifa huo. Akihutubia wananchi katika soko la Ndivisi, eneo bunge la Webuye Mashariki, Waluke amesema kuwa Wanyonyi ana haki ya kuwania nafasi yoyote ya kisiasa nchini bila kubaguliwa kwa misingi ya kifamilia au historia ya kisiasa. Baadhi ya viongozi wa Bungoma wamepinga azma ya Wanyonyi wakidai kuwa uongozi wa kaunti hiyo haupaswi kutoka katika familia ya Wetangula. Kwa upande wake, Tim Wanyonyi amewataka wakazi wa Bungoma wampigie kura kwa misingi ya utu wake, rekodi ya utendakazi na uwezo wake binafsi na si kwa sababu ya uhusiano wake wa kifamilia na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula.
Mambo ya kusema ati Tim ni mtalii, Tim anazaliwa Sirisia, saa hii ni Kabuchai. Tim kwake ni Kanduyi, tena ni investor ya mkubwa katika kaunti hii. Hii kaunti ilikuwa imekosa manager ya kumanage pesa zetu. Wale wengine wamekuwako, mmeona vile walikuwa wanafanya. Ndio naona vijana wetu wote hawana kazi, vijana wameumia, badala ya kugenerate kazi na pesa, pesa hiyo inakuliwa. Na ndio tukasema ya kwamba Tim ndiye acha generate employment, a generate alinde pesa ambaye tulikuwa tunataka ilindwe na mtu kama Tim Wanyonyi. Tuseme ya Raila, Raila ni amekuwa prime minister, ndugu yake amekuwa senator, dada yake amekuwa woman rep, deputy governor. Tena hata saa hii macousins yake ndio wale. Kwani hamwezi ongea hiyo? Mmeona hii hapa Bungoma ati mtu akuletee uongo na propaganda ati oh, ati huyu na nani hakujua, nani ajui kwamba Tim ni ndugu ya Weta? Si mnajua? Tunapigia kura tukijua ya kwamba huyu ni ndugu ya Weta. Ile sisi kitu tunataka ni maendeleo.
And you can be rest assured, under my watch, none of your money will get lost. None of your money will get lost. Ile pesa inakuja Bungoma itabaki wapi? Bungoma. Vijana, muandikishe makampuni. Kazi tutakuwa tukitangaza na muapply, and we shall empower you to be the contractors in this county. You are eligible, just register a company. Tukifanya hiyo tendering, apply. Na sisi tuta make sure we help you so that you can access these services.